Haleluya!
Hallelujah.
Basi ni mengi ya kutuokoa ambayo tumeyasikia ya kutuokoa sisi,
So it's a lot to save us that you have heard to save us.
Lakini ukiona wewe Mkristo unakaa ndani ya kanisa,
But when you see as a Christian you stay in church,
ya kuokoa yananenwa mengi mengi mengi,
the word to save is ministered a lot.
Lakini shetani anakuandama kwa tabu hapa na pale.
But the devil pursues you through problems and afflictions.
Angalia sana, mbona Mungu asifanye kazi hii?
Look very well. Why shouldn't God work?
Mungu kwa nini asifanye kazi hii?
Why shouldn't God work?
Mungu kwa nini asifanye kazi hii?
Why shouldn't God work?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo mlio mbali duniani mnaotusikiliza, tafuta kujua Mkristo, lakini kwa nini Mungu asifanye kazi?
So for those who are far in the whole world live streaming, seek to know a Christian, but why shouldn't God work?
Na Yesu alikuja duniani kuokoa mwanadamu na dhambi zake, afanye kazi ndani ya mwanadamu, ajidhihirishe ndani yetu, ili yeye Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu.
And Jesus came on earth to save men from their sins, to work in a human being and manifest himself in our midst, for God to be glorified in his son Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ujiulize swali, mbona asifanye kazi ndani yangu?
That's why you need to question yourself. Why shouldn't he work in me?
Basi maana yeye hana upendeleo.
That is it. Because there's no respect of persons.
Sitaacha kusema Mungu wetu hana upendeleo, anafanya kazi na kila mmoja.
I'll not forsake saying, our God is no respect of persons. He works with everybody.
Lakini anasemaje katika Biblia?
But what does he say in the Bible?
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.